Kila wakati na watu ambao hawana msimamo wanatembea kwa sababu ya tumbo zao, na tunawaambia hawa, sisi tunajua viongozi wetu hawa ni wakina Kenta, ni wakina Matiang'i na wale wengine. Hawa vinyangarika wengine wapotee, waende wakauze mayai yao kwingine, lakini sio kwa chama chetu cha Jubilee. Mnaniunga mkono hapo wenzangu? Tumeona vile watu wanaendelea kusumbua vyama vingine balia wanachama wazijenge, wauze sera kwa njia ya amani, kazi yao.
A former president, a church political rally, and a message that has shaken Kenya's political scene. Former President Uhuru Kenyatta is refusing to stay silent, boldly pushing back against leaders allied to William Ruto who want him out of public life. But why now? And what does this mean for Kenya's political future? Let's break it down. It all unfolded in Narok County during a high-profile homecoming event for Jubilee Secretary General Moitalel Ole Kenta. Uhuru Kenyatta was expected to attend in person but didn't show up. So why? He revealed he had fallen ill shortly after returning from a trip.
Ningependa kuomba msamaha mkubwa sana kwa sababu siku hii ni siku nimeitarajia kwa muda mrefu, lakini nilikuwa nimeenda safari kidogo, nimerudi jana na nikagonjeka kidogo, ikasababisha nisiweze kuwa pamoja nanyi. Lakini nataka kumshukuru ndugu yangu kwa sababu wakati nilimwambia umuhimu wa sherehe hii akakubali ataniwakilisha, na ndio tuweze kuwa pamoja nanyi katika sherehe hii ya muhimu. Ya pili, ningependa kuchukua nafasi hii kumshukuru ndugu yangu mdogo Mheshimiwa Ole Kenta kwa kuchaguliwa awe katibu mkuu wa chama chetu cha Jubilee.
Still, what happened next completely changed the mood of the gathering. Uhuru called in, and at the moment, his voice blasted through the speakers. The crowd erupted, cheers, chants, energy. What was meant to be a routine political event instantly turned into a powerful political statement. Former President Uhuru Kenyatta didn't waste time. He went straight to the issue that has been dominating headlines, calls for Ruto's allies demanding that he retires from politics.
Ya kwamba wewe ni retired president, na tuko na heshima kubwa kama jamii ya Wamasai na jamii ya Wakenya, lakini nakuomba baba yangu usirudi kuja kuingia mambo ya siasa. Ile maneno ulitamka juzi pale wakati mlikuwa na masi.
Tell President Uhuru Kenyatta that when you retire as a president, you become the single most unifying factor for the nation. And today, President Uhuru Kenyatta is the only living retired president, because we had President Jomo Kenyatta, he's late. We had President Mwai Kibaki, he's late. We had President Moi, he's late. So the only former president that we have who is living is President Uhuru Kenyatta. And therefore, he must be the father of the nation. He cannot be dragged into partisan politics because the nation is a fragile democracy. At any point, We can move and we can be divided.
Sasa imefika mahali unatufuata nyuma tukiwa viongozi wadogo. Mimi nataka nikuambie direct Uhuru Kenyatta, hii Kenya sio ya kwa Kenyatta. Hii Kenya si ya Mama Ngina huyo. Hii Kenya sio ya Muhoho Kenyatta. Hii Kenya si ya Uhuru Kenyatta. Hii Kenya ni ya Wakenya milioni 50. Na kama unafikiria kwenu baba yako ama mama yako ako na matiti kushinda ya matiti ya mama yangu, ama unafikiria baba yako alizaa ama alikuzaa na muoo kushinda vile baba yangu alizaa, tunataka tukueleza kwamba sisi wote ni Wakenya, sisi wote tuko na wazazi. Heshimu pia wazazi wetu na utuheshimu pia. Ujue ya kwamba sisi tuko na familia, tuko na watoto.
Kenyatta ule alikuwa rais wa Kenya. Juzi alikuwa anaongea mahali, sijui ilikuwa wapi, kwa mazishi fulani. Anaongea ni kama tunaishi ndani ya mapua yake. Anasema, "Oh, sijui tulifanya makosa gani." Kama kuna makosa tulifanya ni kukuchagua wewe miaka 10. Sababu umetuachia Kenya na madeni mingi sana. Wacha kujifanya malaika ati oh, sijui nini. Unajua saa ingine pia, and I want to tell the retired president, we have had other retired presidents in this country. The late Daniel Arap Moi was a retired president. For the 10 or so years plus that he lived after he left office, hakuna siku alifanya siasa na kumdharau Mzee Kibaki. Yeye wakati alienda nyumbani, aliheshimu Kibaki na akanyamaza. Rais Kibaki wakati alistaafu.
And his response, "Nina haki, I have a right." He made it crystal clear he is not seeking any political seat, but he remains a loyal member of the Jubilee Party.
Jubilee bila kusumbuliwa kila wakati, kila wakati na watu ambao hawana msimamo, wanatembea kwa sababu ya tumbo zao. Na tunawaambia hawa, sisi tunajua viongozi wetu hawa ni wakina Kenta, ni wakina Matiang'i na wale wengine. Hawa vinyangarika wengine wapotee, waende wakauze mayai yao kwingine, lakini sio kwa chama chetu cha Jubilee. Mnaniunga mkono hapo wenzangu? Tumeona vile watu wanaendelea kusumbua vyama vingine balia, wanachama wazijenge, wauze sera kwa njia ya amani. Kazi yao ni kuingilia, na tumeona sio Jubilee peke yake wanaingilia, wanaingilia vyama vyote, funga hii, funga hii. Hiyo hailingani na sera ya vyama vingi. Vyama vingi ni tuheshimiane. Nakumbuka mimi wakati tulikuwa KANU na Mzee Moi, tulifanya kazi na Mzee Moi na tukapiga kampeni ile ya machungwa na mnajua.
And he will defend it without apology. In a quoted moment, he said, "Mimi sina kiti natafuta, lakini mimi ni mwananchi wa Jubilee kwa damu. Nina haki ya kutetea chama changu." Then he posed a question that he'd heard. Kwa nini kila saa waniambie ninyamaze? Siwezi hata kwenda harusi, siwezi hata kwenda mazishi. Ninyamaze kama bubu na ninaona na ninasikia? That line struck a chord with many Kenyans. Uhuru didn't just defend himself, he brought receipts. He referenced Kenya's second president, Daniel Arap Moi, reminding the audience that Moi remained politically active even after leaving office.
In Africa, people don't take education to be anything. They must take it seriously. When I was
Moi participated in national debates. He even opposed the draft constitution during Mwai Kibaki's tenure. And yet, he was never silenced. Uhuru also pointed to Barack Obama, noting how the former United States president continues to speak out and defend his political ideals.
These days, that all of us across the political spectrum seem so quick to assume the worst in others, unless they agree with us on every single issue.
So his question was simple: why the double standards? But former President Uhuru Kenyatta didn't just stop at defending his rights. He turned his attention to what he described as a worrying trend in Kenya's democracy: interference in political parties, leaders disrupting rival parties instead of building their own. So this is what he said: watu badala ya kuuza sera zao wanaingilia vyama vingine. Hii sio demokrasia. He warned that such actions threaten Kenya's multi-party system, a system that many fought and sacrificed for. Former President Uhuru Kenyatta's message here goes beyond personal defense. It is about political freedom, party independence, respect among leaders. He emphasized that democracy thrives when parties compete fairly, not when they sabotage each other. Vyama vingi ni kuheshimiana. Kila mtu ako na nafasi yake katika katiba. Now this moment signals something bigger. We are witnessing a former president refusing to fade into the background, growing tension between political camps, and a possible reawakening of Jubilee Party influence. And perhaps, most importantly, a battle over who controls the political narrative in Kenya today. So the big question is, is former President Uhuru Kenyatta, does he have a right to stay active in politics, or should former president step aside completely? Drop your thoughts in the comments, like, share and subscribe for more deep political breakdowns. Because in Kenya, the political game never truly ends. This is Kesh Media Kenya. Thank you for watching and see you in the next one.